Tabia ni dini yako ndugu,
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa katika ukingoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama tulivyoelezea hapo mwanzo, wengi wetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan wanaopokea vizuri kwa kuingia misikitini baada ya muda mrefu. Watu walikuwa wamepotea, watu wakaingia wakaswali tarawih, wakaswali qiyamul layl, kisimamo cha usiku, wakatoa sadaka. Kwa hivyo hizi ni amali zote ambazo ni njema, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbal, atukubalie hizi amali ambazo kwamba tumezitanguliza kwake. Lakini swali ambalo kwamba linalojitokeza sasa hivi, kwa sababu tumebaki au tumebakisha siku moja au mbili mwezi mtukufu wa Ramadhani kuondoka, madha ba'da Ramadhan, madha ba'da Ramadhan, baada ya Ramadhani tutafanya kitu gani? Baada ya kuwa tumefanya hizi ibada zote, tumejikakamua, tukafunga, tukasimama usiku, tukaswali tarawih, tukatoa sadaka, tukasoma Qur'ani kwa wingi, baada ya Ramadhan tutafanya kitu gani? Hili ndio suala ambalo kwamba kila mmoja wetu anatakiwa kujiuliza. Je, tutarudi pale tulipokuwa? Kulikuwa na watu ambao kwamba walikuwa hawasali, kuna watu ambao kwamba walikuwa hawaamki usiku kabisa, ama tulikuwa hatuamki usiku kabisa, ilikuwa hatusomi Qur'ani. Je, tutarudi pale pale tulipokuwa? Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha katika Qur'ani, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka manake ile mauti atakapokufikia. Kwa hivyo madha ba'da Ramadhan, nini baada Ramadhan? Almudawamatu ala al-a'mali salihah, ni kudumu kufanya, kuendelea kufanya matendo mema, yale matendo yote ambayo kwamba Allah alikuwafikia mwezi mtukufu wa Ramadhan uendelee, kwa sababu bin Adam hajui lini atatangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kinachotakiwa ni kuwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfik na thabati ya kuendelea na haya matendo mema. Lakini tammatul kubra, tatizo kubwa kabisa ni kuwa ikiwa mtu sasa hivi unatia nia wewe baada al-Eid kuwa utarudi pale ulipokuweko, huu utakuwa ni musiba mkubwa kabisa. Kwa hivyo tukitaka sisi kubaki katika taa, kila mmoja wetu ajikumbushe kuwa kuna siku ambayo kwamba inamngojea, kuna safari. Leo sisi tunakwenda safari, tunakwenda holiday, tunakwenda tunarudi, tunakwenda tunarudi, lakini kuna safari ambayo kwamba inamngojea kila mmoja wetu. Atakuwa na safari hii ambayo kwamba ni mauti, ambayo kwamba hutorudi tena. Kwa hivyo safari hii ikiwa tutajikumbusha, basi itakuwa imetosha kuwa ni mawaidha. Kwa hivyo ikiwa mmoja wetu atakafilika kwa njia moja au nyingine, ajikumbushe kuwa kuna mauti na hatuna uhakika kama tutakuwepo katika Ramadhani itakayokuja. Kwa hivyo turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, isiwe Ramadhani ndiyo mwisho wa kufanya ibada, ndiyo mwisho wa qiyamul layl, ndio mwisho wa kusoma Qur'an, ama wengine tukawacha kabisa kuswali hata zile swala za faraidh, zile swala ambazo kama za lazima. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala yajalana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Kuwa mnyenyekevu, sijifanye jeuri, hiyo ni sifa mbovu, itakupa ghururi, bora uvumilie.